Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera sana kwa ushindi ambao mlioupata.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Deba Bangala. Paka.
Deba Bangala.
Eh.
Okay, ni ugumu gani ambao umekutana nao hapa kwenye hii mechi ambayo umekutana na Young Boys?
Hakuna ugumu wowote, au ni watoto tu.
Watoto tu.
Eh.
Tangu mwanzo kucheza huu mchezo, mshakutana mara ngapi?
Mara nyingi sana wanatufungaga. Wanafunga wazee, si ndio kucheza nao mara ya kwanza ndio mechi yangu ya kwanza kucheza nao.
Wanafunga Yeye vijana.
Eh.
Wanacheza na wazee.
Eh.
Naona katika mshakufungwa mara ngapi na Young Boys?
Kama sikumbuki vizuri. Sikumbuki vizuri kabisa.
Ina maana leo ndio mmepindua meza.
Eh.
Ina maana rekodi mmeivunja.
Tumeivunja kabisa.
Piga goli ngapi? Mmepiga goli?
3.
Goli 3. Nani ambaye amefunga goli la kwanza?
Rama.
Rama. La pili?
Rama.
La tatu?
Rama wewe.
Huyo mtu mmoja.
Eh.
Ina maana mpira ni wa kwake anaupeleka.
Eh.
Sasa unamwambia nini kuhusiana na huo ushindi ambao yeye amejaribu kuupata na kufunga goli 3?
Ako poa tu.
Yuko poa.
Eh.
Unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 4.
Namba 4. Ulikuwa unamzuia nani hasa sana ili asikupite?
Vitale, Ndaru. Wengi wengi tu sana.
Okay, kwenye huu mchezo mmeshinda. Hivi mtakuja kukutana na timu ipi sasa hapo mbeleni?
Kati ya AB3 au AFD nikizani hivi.
Okay, mashabiki unawaambia nini?
Watulie tu, sisi tunafika mpaka finale kabisa, tuna mtani.
Okay, asante sana.
Poa.
Poa poa. Vipi? Vipi?
Fresh.
Mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Asku.
O3.
Ya O3.
Unajisikiaje kwa kuwa timu yenu imepata ushindi wa goli 3?
Mimi najisikia furaha sana kabisa Kwa majina mimi naitwa Wilson aka Pisto.
Kwa majina unaitwa nani kwanza? Unajisikia furaha kubwa sana.
Ya, furaha kubwa sana.
Hivi huko nyumbani kwa mtu ambaye hajaja kuangalia mpira utamhadisia nini?
Mimi naweza kuhadisia nani kwa magoli, naweza nikamhadisia kwa magoli ambayo tumepata leo ya kuhusiana na mchezaji ambaye anaitwa Rama. Ametufanyia vitu vikubwa sana kwa mchezo wa leo.
Okay, asante sana.
Ya, asante sana.
Bwana ni aje?
Fresh brother.
Poa.
Ndio.
Unajisikiaje kuona O3 imepata ushindi wa magoli 3?
Najisikia furaha sana.
Sana.
Timu yangu naipenda.
Sana.
Nipo hapa kuitumikia.
Kwa majina unaitwa nani?
Zuberi.
Zuberi.
Yeah.
Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana?
Aliofunga mabao.
Na amekuvutia sana.
Yeah.
Wengine hawajakuvutia hata kidogo.
Wamenivutia kwa nini? Bila wao tusingefunga.
Kweli?
Maana tulikuwa kuna moja uwanjani. Ni furaha kwenda mbele.
Asante sana. Unaitwa nani mwanangu?
Jack Ya.
Uko poa lakini? Furaha kubwa sana.
Fresh fresh.
Mbona unacheka unatabasamu?
Ya, raha sana yani.
Kwa majina unaitwa nani?
Jack yani.
Jack.
Ya.
Okay, unajisikiaje kuona timu yenu imepata ushindi wa magoli 3?
Maana sijui nasikia radi, sijui kama ni hadisi aje, maana sijui kabisa hapo sijui. Maana najisikia radi.
Kwa yule mtu ambaye hajaja kuangalia mpira unaweza kumwambia nini kwa kile ambacho umekiona kwa siku ya leo?
Tatizo anazoea eti mazoea na tabu, lakini haya ni ya kweli sasa mazoea na tabu. Walikuwa wanasema kama tutakuja tutafungwa. Unasikia ya, lakini matokeo ndo haya sasa. Nawaambia tena ndo haya sasa. Ya.
Okay, asante bwanangu. Tunaishi na mashabiki. Tunaishi na mashabiki. Dogo vipi? Njoo kwanza dogo. Dogo kumbe wewe sio shabiki. Wazee ni aje?
Shwari babu.
Uko poa?
Kama kawa.
Nyinyi mashabiki wa timu ya O3.
Uzalendo hii hapa.
Hii hapa. Ndio uzalendo.
Uzalendo.
Sasa unajisikiaje kwa kuwa timu yenu imepata ushindi wa magoli 3?
Mwanangu murua sana, murua sana.
Tena sana.
Yaani
Kwa majina
Kwa majina naitwa Atuga Juma.
Ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha kwenye mchezo wa leo?
Wachezaji wengi sana. Jafari huyo hapo, Dogo huyo hapa, Dogo Stones.
Okay, poa, poa. Haina noma noma.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Ramadhani Kashindi, mzaliwa Kanjema, almaarufu mzaliwa.
Okay, nasikia kwamba wewe ndio umefunga magoli mengi sana.
Nimefunga goli 3.
Goli 3.
Ndio.
Okay, ni siri ipi ambao wengi hawaifahamu kupitia wewe?
Kiukweli yani nikisema kwamba kuna siri yote nyuma pazia, amna, ni Mungu tu kaniona leo niweze kufunga goli 3 hivyo. Na nilikuwa ushirikiano na wachezaji wenzangu, ndio maana naona nimepata matokeo.
Na unajisikiaje?
Najisikia faraja sana.
Kubwa sana.
Ndio.
Sawa, okay. Ni mchezaji gani ambao ulikuwa yani kwenye ile sehemu ambayo unapita pita ambayo kwa na ugumu kwako?
Yani mchezaji kwa mgumu kwangu, nampenda sana Chifu. Nampenda sana. Kwa nikimpiga chenga Chifu naona nimempiga timu nzima ya Young Boys.
Young Boys. Ndio mtu ambaye unamuogopa sana.
Ndio namuogopa sana maana ana akili ya mpira.
Okay, kwenye ushindi wa leo ambao umefunga goli 3, hapo mbele mtakuja kukutana na timu ipi?
Sijajua uongozi utapangaje, Afend utapangaje. Yote tutakutana naye, tutakabiliana naye.
Okay, nashukuru sana.
Hamna shida.
Poa. Kaka ni aje?
Fresh, mambo asemaje?
Poa poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kicho.
Naona furaha ni kubwa sana.
Lazima nishabikie kwa sababu nimeshukuru sana leo kwa kupata ushindi.
Ushindi wa magoli Magoli 3 Sawa.
3 kwa 0.
Hii nani Young Boys mshawahi kukutana mara ngapi?
Najua kama sijadanganyika tuisha kukutana mara 7.
Mara 7.
Najua katika tuisha doni kama mara moja. Naona leo ndo tumepata mara ya kwanza ushindi.
Tumewafunga leo. Siku ya leo.
Ndio.
Sasa unaweza kumwambia nini yule mtu ambaye hajaja kuangalia mpira leo kwa siku ya leo hapa uwanjani?
Nimeambiwa kwamba tumejipanga kwa sababu tunajua rekodi Young Boys anatudai sana. Kwa hiyo tumeshukuru sana kocha kwa kuandaa wachezaji pamoja na kamati kwa kuwa pamoja na wachezaji kuwaambia 1 2 3 kujiandaa katika mazoezi. Hicho kwa tumeshukuru sana.
Okay, ni mchezaji gani wa O3 ambaye amekuvutia sana?
Mimi kwanza ni mshabiki, tena mimi ni kiongozi. Kwa hiyo nimeshukuru sana na siwezi kusema kwamba sijui mchezaji gani, najua wote wamecheza vizuri. Najua Samuel amecheza vizuri, nani Dube amecheza vizuri, maana wachezaji wote tu wamecheza vizuri, walikuwa vizuri.
Okay, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Poa poa. Bwana bado nimekamilisha kuongea na mashabiki wa timu ya O3 ambapo wamefunga timu ya Young Boys goli 3-0. Niite kabisa ndani ya Mastaz TV.